Naam, shukran za dhati mtazamaji kwa kuweza kujumuika nasi jioni hii ya leo kwenye taarifa zetu za Darubini Wikendi. Mimi ni Kamchemenza, wa ishara ni Byron Abuli. Karibu twende nalo. Moja kwa moja ni kwamba maelfu ya waumini siku ya Jumapili walikusanyika kwenye kanisa la New Life Prayer Centre linaloongozwa na Askofu Ezekiel Odero katika eneo la Mavueni, kaunti ya Kilifi kwa mara ya kwanza tangu kanisa hilo kufungwa wiki moja iliyopita. Waumini hao hata hivyo walikuwa na wakati mgumu kuingia kwenye ibada hiyo kuingia kwenye kanisa hilo baada ya maafisa wa polisi kuweka vizuizi nje ya kanisa hilo. Mwanahabari wetu Michael Mwandiga anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Waumini hao ambao baadhi yao wakiwa wamewasili saa 10 alfajiri walingoja nje ya kanisa hilo kumsubiri kiongozi wao kutoka kwenye makazi yake ya kifahari yapata mita 300 kutoka kanisa hilo. Polisi walisema walikuwa na agizo la kufunga kanisa hilo na kuwazuia waumini kuingia kanisani humo, lakini walikosa kuwasilisha agizo la mahakama la kuwaruhusu kuchukua hatua hiyo wakati walipokabiliwa na mawakili wa mhubiri huyo Danstan Omari na Cliff Ombeta. Mawakili wametaja hatua hiyo ya polisi kuwa njama ya kuhangaisha kanisa hilo.
The procedure to communicate closure is by a document legal with a stamp of the coat of arms of the Republic of Kenya. They don't have. The losses that will be incurred from the shopping mall, the police officers will be held liable.
Wamesema eneo hilo mbali na kanisa pia lina maeneo ya biashara kama vile maeneo ya burudani, duka la pamoja, miongoni mwa mengine ambayo ni maeneo yasiyokuwa na uhusiano na kanisa hilo.
We will be demanding they will compensate those construction sites which have timelines to be completed. Yes. And will hold the police officers individually responsible.
Rights za mtu, individual rights, fundamental rights za kuomba, za kukutana, za kuja pamoja, za kuabudu ni right ambazo zimepewa na constitution kabisa. Ukiweza kutaka kuzitoa lazima uende mahakama na mahakama ikupatie barua, lazima uende kotini.
Kanisa hilo lina nafasi ya watu 45,000, lakini kutokana na masaibu yanayomkabili mhubiri huyo, idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka zaidi ya maradufu. Baada ya kuwahutubia wanahabari, mhubiri Ezekiel na mawakili wake walioongoza wafuasi kuingia kwenye kanisa hilo kwa maombi. Michael Mwandiga, Darubini Wikendi.